Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana mda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati. Karibu na habari za michezo ambazo zinazungumzwa zaidi kwa sasa ni usajili kuelekea msimu 2025 2026, ambapo vilabu vyote hapa nchini vinajizatiti kuhakikisha kwamba wanapata wachezaji ambao wataenda kuwasaidia kwenye msimu unaokuja. Vilabu vya Simba na Yanga vinaendelea kujizatiti kuhakikisha kwamba mashindano watakayoshiriki ya kimataifa na michezo ya hapa nyumbani inakuwa bora kwa upande wao kwa kuwapata wachezaji ambao watawasaidia katika msimu 2025 2026. Na katika tetesi za usajili ni kwamba nahodha wa Simba Mohamed Hussen msimu 2025 2026 kuna uwezekano mkubwa akaibukia ndani ya kikosi cha Yanga akiwa mchezaji huru. Ikumbukwe kwamba Zimbwe aliongeza mkataba wa miaka 2 kuitumikia Simba mwaka 2023, tayari huu ni mwaka 2025. Mkataba wake umefika tamati Julai 10, 2025, hivyo kwa sasa Mohamed Hussen ni mchezaji huru. Julai 19, 2025, Zimbwe JR aliandika ujumbe wa kuwashukuru wachezaji wa Simba pamoja na mashabiki aliyokuwa nao ndani ya kikosi cha Simba. Kuna asilimia kubwa Zimbwe JR atatambulishwa ndani ya Yanga akiwa ni mchezaji huru kwa kuwa taarifa zinaeleza kuwa amefikia hatua nzuri kwenye mazungumzo na Yanga. Rekodi zinaonyesha kuwa msimu 2024 2025 ndani ya ligi Zimbwe alicheza mechi 27 kati ya 30 akikosekana kwenye mechi tatu na alifunga bao moja kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union uliochezwa kwenye uwanja wa KMC Complex. Hivi karibuni Ahmed Ally, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Simba, aliweka wazi kuwa mkataba wa mchezaji huyo umeisha na hajaongeza mkataba. Kitakachotokea kitakuwa ni maslahi ya pande zote mbili. Kwa upande wa klabu ya Yanga imekamilisha usajili wa kiungo wa CS Sfaxien ya Tunisia Balla Conte akiwa ni mchezaji wa kwanza kutambulishwa na mabingwa hao watetezi. Conte rasmi ni njano na kijani baada ya kutambulishwa na Yanga Julai 18, 2025 tayari kwa maandalizi ya msimu 2025 2026. Ikumbuke kwamba nyota huyo alikuwa anatajwa kuwa katika rada za watani wa jadi wa Yanga ambao ni Simba, nao walikuwa kwenye hesabu za kuwania saini yake. Hivyo vita ya watani hawa wa jadi imefika mwisho na Yanga amekuwa mshindi kwenye vita ya kwanza ya usajili kuelekea msimu mpya 2025 2026, na tunatarajia mengi zaidi yajitokeza kwenye usajili. Na hizo ndio pilikapilika za vilabu hivi vikubwa hapa nchini Simba na Yanga, ambao wanaendelea kuwatafuta wachezaji ambao watawasaidia katika michuano mbalimbali, michuano ya kimataifa, michuano ya kimataifa pamoja na michezo yote ya hapa nyumbani. Nikwambie sana, endelea kuwa na Kikoo Media, tutakuwa nawe kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha kwa taarifa mbalimbali ambazo zinatufikia ndani ya meza yetu. Asante na bye bye. Hii ni Kikoo Media, nikusihi sana muda wangu kuendelea kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata taarifa zetu ambazo tunakuletea kila wakati.